Unasikia kitu cha namna hiyo. Wenzetu Zanzibar mshapata ya mashine, walillahi alhamd, na Kenya wamepata. Ilikuwa Kenya juzi wamepata, na ilikuwa katika ufunguzi, uzinduzi wa hiyo mashine ilikuwepo, na wameletwa wataalamu wa kufundisha namna ya ile mashine, namna ya kuitumia. Na sisi tumepewa nafasi mbili, kuna vijana kesho wanakwenda Mombasa kwa ajili ya kwenda kujifunza namna ya kutumia hiyo mashine. Na sisi inshallah huko bara tunafanya juhudi inshallah, kama si mwaka huu mwakani tupate na sisi mashine kama wenzetu. Yaani mtu akisema kwa mfano mwezi umeonekana Lindi, ile mashine inageuzwa na yenyewe inaelekea mwelekeo kule Lindi. Ikienda kule Lindi inatafuta mwezi ni kweli, mwezi kule umeonekana, mwezi unaonekana, umeonekana, taarifa tunaipata. Kama hakuna mwezi, inasema mashine kwamba hakuna mwezi, jirongo hilo jitu lilosema maneno kama hayo. Tumeelewana wote mpaka hapo? Ehe. Kwa hiyo sasa hivi utata huu wa kubabaishana kuhusu mwezi utaondoka, kwa sababu sasa vyombo vyenye uhakika vimeshapatikana Zanzibar na Kenya tayari. Na kesho sisi kuna vijana wetu wawili wanakwenda Kenya, kuna kozi ya siku mbili, Jumapili na Jumatatu. Jumanne insha Allah taala atarejea Dar es Salaam hapa. Kwa hiyo ule utata kubabaishana kwamba si mwezi si nini, utakuwa umetoka sasa. Hii tumehangaika sisi kufanya kazi ya namna hiyo kwa ajili ya kuondoa utata tu. Mwezi uonekane, mwezi unatangazwa na mtu mmoja tu, unatangazwa na kila mtu. Tangazwa na mtu mmoja tu, kila mtu anatangaza mwezi, atafuatwa nani? Mwezi dunia nzima kwanza hakuna hiyo. Dunia nzima anatangaza mtu mmoja tu, isipokuwa dunia ya Tanzania. Lakini dunia nzima anatangaza na mtu mmoja. Alafu hata wananchi wenyewe na Waislamu hawashangai kwamba dunia nyingine wanatangaza mtu mmoja, lakini hapa wanataka watangaze watu wengi. Sasa kule si Waislamu vile vile, lakini mbona anatangaza mtu mmoja? Ndio sheria, anatangaza mtu mmoja tu. Na alhamdulillah sasa vyombo, wewe ukisema tu mwezi Bagamoyo, pap, inapelekwa Bagamoyo. Huu jamani, mwezi haujaonekana, jamaa amelewa samaki, kapiga chafi wake wengi mpaka amepata malolo, ajisemea semea ovyo. Naona bana, mwezi umepatikana si Mbagala, huu kweli umeonekana. Basi matangazo, utata umeondoka. Kwa hilo jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupatikana mashine Zanzibar, kupatikana mashine Kenya, na sasa hivi tuko katika harakati ya kupata mashine yetu sisi hapa Tanganyika, hapa Tanzania bara, ambazo zitaungana na wenzetu katika kutafuta masuala ya mwezi. Hiyo ni taarifa ambayo nilikuwa nataka kuitoa mjue sasa utata hakuna. Ukizungumza tu jamaa tunawaambia mpelekeni mashine, kuna mtu amesema, wanapeleka. Hiyo kinasema hiyo ni kitu kinakata mdomo hicho. Hicho ni kitu ni kinaondosha, ni hasimu niza. Kimekuja kukata kabisa magomvi na nini. Hakuna mgogoro tena. Atakayesema anabaki yeye kama yeye, lakini vyombo vimesema. Imeeleweka sijui mpaka hapo? Tumeona tuungane na wenzetu duniani katika masuala kama haya. Inshallah, baada ya kuzungumza taarifa hii ili muelewe, kwa sababu hadhara yetu hii ni hadhara inaendea Ramadhani. Niwahimize Waislamu kufunga magonjwa ambayo wanayazusha watu katika mwezi wa Ramadhani. Hebu jaribuni kumstahi Mwenyezi Mungu na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana katika mwezi wa Ramadhani unataka kuingia, mwingine anaanza kusema na Sheikh nani, Sheikh Mohamed Nasr, lakini wewe unaelewa mimi nina ngiri. Bwana, mbona unaniambia sasa? Miezi mitatu minne hujaniambia kama una ngiri. Lakini mtu anataja ngiri ya sasa anataka kutafuta ushahidi kwa kwamba jamani ana ngiri hana neno. Hii ni somo iko kati yako wewe na kati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuzungumza maneno haya, ninaombea Mwenyezi Mungu Ramadhani njema. Mwenyezi Mungu atufikishe katika Ramadhani, tuswali swala zetu, tuswali tarawehe, tufanye ibada zetu kwa wingi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuondoshee COVID-19 na tuchanje. Kuchanja ni kitu ambacho kimeelezwa na mtaalamu punde hapa. Ni kitu cha muhimu, tuchanjeni. Wala chanjo wala matatizo. Mimi nimechanja tu siku hiyo mpaka leo nipo, wala sijasikia tatizo lolote, sijasumbuliwa na jambo lolote. Wale watu wana wasiwasi si nini, ukishachanja upate uzazi, ndio sio uongo. Kitu gani tunazungumza namna hiyo? Usipate woga wa namna hiyo. Mimi nimezungumza daktari mmoja juzi, nimpeleka kijana aende akachanje, twende naye Nairobi. Anambia, Sheikh, unajua kwa nini watu hawataki kuchanja? Wanaogopa kwamba ukishachanja basi huwezi kupata watoto, huwezi kupata hivi. Nikamwambia Hayo ni maneno ya ajabu. Tuna chanjo nyingi ndani ya miili yetu, tumeshachanjwa toka zamani, lakini watu wanaendelea kuzaana. Nadhani tumeelewana uzuri mpaka hapo. Wallahu waliyu tawfiq.
Kushukuru Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Kila mmoja amepata nafasi ya kuyazingatia. Tunawaomba watu wa media, lielezeni habari ya upatikanaji wa mwezi. Vipande vile tunawaomba, mko TV gani hapa? Nuru TV na Al Amin TV, tunaomba vipande vile tuvione vinavyoonyesha Mheshimiwa Mufti anatuelezea habari za mwezi na habari za chanjo. Kwa sasa narudisha vipaza sauti kwa mwendeshaji wa shughuli yetu ambayo imepambika ya wilaya ya Kinondoni. Nawashukuru kwa kunipa heshima hii. Walillahi alhamdu, Mungu atawalipa. Tunawatakia maulidi mema na inshallah mwakani yatafana zaidi. Inshallah.